Dad, no.
Eh. Mm.
Itakuwa a little bit crazy.
Hmm?
Watu wanaweza ishi bila manguo.
Mama, I'm a champion. Mama, I'm a champion. Yes, I am a champion. Yes, I am a champion.
It's your boy MK on the beat.
Mama, I'm a champion. Mama, I'm a champion. Yes, I am a champion.
Bugatti style.
Champion.
Tell them to subscribe. Tell them to
Subscribe.
Haya, uliza swali yako sasa.
Sasa niulize nani?
Niulize mimi.
Dad. Sasa kwani first ukiulizia kitu unanunulia, na siku tukiuliza kitu au tununulie.
Mm. For example,
Sometimes. Huh?
for example,
New doll.
uliuliza new doll.
Eh, mi hata na pushkin.
You want a new doll. You are done Pushki. Na nimenunulia fan nini?
Kitu wa kunyoa.
Mashine ya kinyozi. Haya. Mzito, cheza kama wewe.
Mm.
Explain it to her.
Sasa Brianna, we si fan, najua we ni fan lakini unaishi na dad. Sasa kitu unatakanga saa zingine unapewa na saa zingine upewi. Ina depend kama dad ako na pesa. Na pia huyo mtu alikuwa anataka mashine ya kinyozi ndio aende akanyoe apate pesa anunulie watoto wake chakula. Wewe kwani hukulangi chakula? Si unakula? Juu ya nini? Si dad kufanya kazi? Hivyo sasa ndio maana bado hujanunuliwa doli na pia doli ni want, si necessity. Nimesema vizuri?
Mm. Sija kununulia doli,
Ushai mara mingi
Nyingi ni kupoteza, kurarua.
lakini unataka ingine.
tu kama tulienda kwa supermarket ukasema okay, hiyo siku ingine tutakuja. Ikakaa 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 ikakaa.
Mm. Haya.
Mpaka leo.
So, there is something called a want and a need. Okay?
Oh.
So,
A want is something that you want and a need is something that you really really need for your life.
mm-hmm.
Kama house, clothes, food and water.
Una want doli.
Okay.
Si need water.
Well, need water. Una need.
Chakula tu iko sawa.
Hiyo chakula inapikwa na.
Si chakula zote zinapikwa na maji.
For example,
Chapati.
chapati haipikwi na maji.
Mm.
Dad, rice inapikwa na maji.
Chapati haipikwi na maji, Bri.
Chapati inapikwa nayo something.
Oh, chicken.
Chicken haipikwi na maji.
Ukigrill,
Utaosha hiyo chicken.
ukiroast. Mm?
Utaiosha. Utaitolea manyoya. Una grill tu chicken haina maji, si ndio? Hata chapati yako umesema haina maji, ni unga tu unachukua. Ili unga ishikane pamoja, so it's dough, it turns into dough. What do you do?
Maziwa.
Maziwa. Na maziwa haihitaji maji. You really believe that hii maziwa tunabaingi is just pure maziwa?
Ndio zinatoka kwa ng'ombe.
Sinatokanga kwa ng'ombe na ng'ombe inakunywanga maji.
Ah. And what is the combination of maziwa?
Maziwa inatengenezwa na maji.
Maziwa, maziwa na maziwa.
Dad, si maziwa inatengenezwa na maji.
Haya. Anyway, so umesikia Breezy. So what you want is not a need. You already have other dolls. You are living a decent life. So there are people out there that I help who they need it for necessity. It's a need. There's a difference on a need and a want. A want is something that you can live without. A need is something you cannot live without. Okay?
Dad,
You want chicken, but your need is just food. Ukipata omena, upate muthokoi, upate githeri ama waru, bado tu utakula because that's what you want, it's food.
Ugali. Ate niko.
But that's what you need, it's food. But we want yako kula hapana. Kama si kuku mi sikuli. Unasikia? So that's the difference. So the reason why I help them is because some is a necessity.
Dad, hiyo ni normal.
Yeah, then now I have to put.
Chakula inaweza kapikwa, unasema hutaki hiyo chakula.
Yeah, ni sawa tu, it depends. But now when you're very hungry, when now there is no food,
Unasema acha tu nikule.
you know you guys are born into a privileged life, so you assume.
Privilege.
I think only Liron, maybe Liron and you.
Umefanya?
Wewe kidogo. Liron akizaliwa nilikuwa nimesota vibaya sana. Liron nana alizaliwa Kisumu.
Hadi sikukuwa nimemaliza kunyonya, dada nenda nanunua maziwa ya duka ananikunywisha.
Hapana, mamako alikudump.
Eh, ulisema hivyo.
Mamako alikudump kwangu. You about 4-5 months hapo. Mamako alikuja akakudump kwangu usiku. Mimi nilikuwa nimeenda kufanya show huko Deep West. Naambiwa we mtoto wako hapa, hebu kuja mbio mbio. Usiku nakuja na kupata kwa nyumba unalia. So jirani yetu anaitwa Mama Olga ndiye akatuambia tu buy milk alafu tu mix na maji tukupe. Nikapigia mamangu nikamwongelesha akaniambia nikupeleke ushago ende ukae naye. So sasa hiyo ungekuwa na grow ya ushago, but probably nilikuwa nishakuchukua back when I started figuring my life out.
Ati ningekuwa na grow ushago.
Ungegrow huko kiasi ukiwa mtoi because I didn't know how to take care of a child. I was 20, maybe 21 I think.
Dad, sasa
I was 20 actually.
20.
I was 20, 21.
20, so uko 32.
Eh. Ati niko?
32.
Umetoka kusemaje?
32.
Before umesemaje?
32.
Ndakufinya.
Amesema 32.
Amesema? Hapana, 32. We.
That's it.
Rate.
Thegio thamos nikupate.
Rate.
Kwa nini kila saa tuko thank you.
Matamuchi. Shida ya matamuchi because I want you to be very eloquent and very ukiongea unaongea vizuri, unasema 32 ama 3, si 3.
Dad. Dad.
Eh.
No.
Mm.
Itakuwa a little bit crazy.
Hmm?
Watu wanaweza ishi bila manguo.
Walikuwanga wanaishi bila na manguo. Si ndio? Ni juu tu ya girls. Wakakaa karibu dunia.
We, kichwa chako ni mzuri.
Si dad, tuliambiwanga watu wanaweza ishi ingi
Si walikuwa wanaishi bila manguo.
Sa umekuwa unafikiriaje story kama hiyo surely?
naked. Ah.
Basi wewe uishi bila manguo.
Unataka kuishi bila manguo?
Utembee pale kwa barabara una slay.
Ah! Ama sahii nichukue tu matawi nijitengenezee skirt na kashati.
Mbona why wear matawi and the cloth you're wearing is also made from the same same thing but it's way better.
Cotton.
Eh? Cotton is also from leaves.
Dad, nashindwa nguo inatengenezwa aje na cotton na ikai kama cotton.
Eh.
Eh.
Shika. Ngoja, acha ni search. How clothes are made from cotton.
Umeenda YouTube.
directtextilestore.com. They are construct.
Really?
Inakuelezea
YouTube. Clothes made from cotton.
Getting that from YouTube.
You are getting that from YouTube. Hallelujah. Did najua tuko na mti ya cotton.
Aya, ndio hiyo sasa nataka kuwatch processing how everything is processed, okay?
Dad, hii ndio cotton.
It's loading. Patience.
Oh, yeah.
Yeah, patience, patience, patience. Aya, hii kitu niliambianga leo na kujenga na watch hii kitu. Mbona watching hii kitu?
kitu gani?
How it's made. I told you before, all those questions unaniulizanga, you just come and Google here and see how anything you want to know, curiosity unakuja hapo na watch.
How it's made.
Anyway, people used to walk without clothes back in the day. However, mwili yetu ilikuwa imeadopt.
Ilikuwa tu watu wawili.
Okay?
Eh?
Umeadopt aje?
No, I'm reasoning from science, not from religion. Okay? So from science, tulikuanga tumeadopt because nywele zetu, mwili zetu zilikuwa na manywele.
Monkeys.
Mutafundishwa kuna something called Homo sapien, Homo erectus, Zinjanthropus.
Dad, mi si believe science.
Mutafundishwa. Okay?
Mi na believe religion.
So watu walikuwa na manyoya kwa mwili yao, so hatukuwa nasikia baridi, so ilikuwa ni kama tumevaa tu nguo kama monkeys. Then the more you wear clothes, the more manyoya zinaisha. So that's the science. Now the religion version, the first people on earth, Adam and Eve, were naked until they sinned against God, then they realized they were naked, wakaanza kuvaa matawi. Okay?
Dad.
So it's very possible. Na hata saizi kuna watu wengine bado wanatembeanga uchi by the way.
Night runners.
In some countries, yeah, kuna night runners au wanafanya kama profession ama sport, but in some countries they have days that people just walk naked on the street.
Ai.
Yes, grown-ups, they just walk naked on the street the way they were born.
Dad, unajua Liron, sometimes asubuhi tukienda tena mimi tunacheka sana vile anachekanga. Tafuta hivyo nasema tu tena after hivyo nitakuwa kamlevi tena naenda tu kwa nje na kimbia kwa barabara. Hivi
Ati, hebu pause, what did you say? Utakuwa mlevi?
Ai.
Unataka kukuwa mlevi?
Ah, Liron alisema ni kama mimi nikalevi nitaenda tu hivi siku moja huko nje kwa barabara niende
Nilisema hivyo saa ngapi?
Ulisema sister yako ni mlevi?
Mi sikusema hivyo.
Ulisema aje?
Ni jokes, Dad.
Si unaona?
Ni jokes? You can't joke about such a thing.
Eh.
That's an allegation. Because that's how lying starts. Because you'll say he said something, then next time utasema ni jokes. Then I'll have to punish him and he's innocent for something that you've said. And it's not the first time wewe unasema kitu ya uongo. Wewe na Adamu unashikananga mnasema vitu alafu mwisho mnasema ni jokes. Wewe unataka kuwa mlevi? Kama unataka kuwa mlevi, sema unataka kuwa mlevi.
Oh.
Si Liron alisema, oh, mimi ni mlevi.
Oh, Dad. Uliambiwa utakuwa mlevi ukakuwa mlevi.
The things I deal with sometimes. Huyu hayuko sawa, huyu tunampeleka hospitali alafu kwa kanisa aombewe. Waboi, nasikia?
Dad, Liron
Takupeleka uombewe.
Afanyiwe surgery.
alisema siku moja atanipeleka kwa Pastor Panya.
Kwa pasta?
Panya.
Kuna pasta panya.
Mi sijui.
Si unaona anafanya tena hiyo kitu. Tafadhali mtusaidie huyu jamaa ako na uongo mingi.
Dad, ni jokes.
Tumsaidie ajisikia. Anasemanga alafu anasema ni jokes. Tusaidie. Aya. This is how clothes are made from cotton.
Liron, shika mbosho.
Sasa msiniulize, mbosho ndio
Eh?
The exact origins of the cotton plant are unknown, although archaeologists have unearthed pieces of cotton cloth over 7,000 years old.
nini?
Through the centuries, cotton fiber was traditionally processed by hand until the early 18th century when the first automated processing machine was invented. Before cotton arrives at the textile mill to be spun into thread and woven into fabric, it makes the journey from field to bale. Cotton takes about 5 months to grow from a planted seed to a ripe plant. This harvesting machine, called a cotton picker, plucks fluffy seed cotton out of the plant's boll, leaving a trail of burrs and sticks behind.
Oh, so when our great-grandparents were colonized, that's the work they used to do, the work that this machine is doing. Walikuwa wanafanya, unapick cotton mpaka mkono zinatoka damu, mnakaa kwa hiyo jua the whole day.
Sasa cotton na kutoa damu inaingiana aje?
Iko na miba, hizo plants iko na miba.
Si tu unatoa tu hivi cotton.
Stop thinking like an idiot.
Tractor-drawn buggy.
Eh?
This machine builds the seed cotton into a humongous
Stop thinking like an idiot.
Na mbona hawakubuild machine kitambo?
rectangular block called a module. A truck transports the module to the processing
Manual.
It's okay.
plant, known as a cotton gin.
I don't blame you.
Once the cotton arrives to the processing plant, sticks and burrs are removed, as well as any lingering debris and seeds. A truck dumps the module into a feeder, which moves the packed seed cotton into a dispenser. The ground seed cotton falls onto a conveyor belt which leads to the hot box.
Dispense.
The hot box mixes the seed cotton with hot air, which allows the moisture to evaporate, making the seed cotton easier to clean. A machine called the Wadbuster breaks up the clumps of seed cotton by tossing it against a screen. Loose debris falls through the screen openings down a narrow chute. Then the seed cotton moves through a machine called the Steady Flow, which divides it equally between two processing lines. On each line, the seed cotton enters a burr machine, which grabs the seed cotton with a circular saw and swings. The centrifugal force shakes.
So I'm not going to show you the whole video of how it's made. Ingia YouTube and I watch. It's not my content. It's not our content at least. So that we're not reported or flagged, I'll stop from there. So if you want to watch more on how cotton and clothes are made, nini, so you don't walk naked like Bree wants to, watch it on YouTube.
Dad, Dad. Sasa unasema reported tu. Kwani si tunaenda jela ndio turipotiwe?
So ukipost video ya mtu mwingine kwa YouTube, kuna mtu anareport venye ule jirani alireport video yenu mpaka ikatolewa because mtoto wake alionekana hapo ndani.
Huh?
Na video ilikuwa na views mingi sana.
Gani?
Ile tunacheza pale chini.
But I thought you don't care about views.
We were playing. Eh?
I thought ulisema u care about views.
I don't care about views, but now it's money. Your page is monetized. So the more the views, the more the money you guys get. So I care about the money, not the views. Ni nini? Unatuacha?
Ni pombe Brianna anapenda.